Salamu alaikum. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu vingi vinavunja saumu, lakini kuna vitu ambavyo tumezoea kwamba ati vinavunja saumu, lakini kwa kweli havivunji saumu. Ya kwanza ni kupiga mswaki. Unaruhusiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani upige mswaki. Muhimu tu ni kwamba hiyo dawa ambayo iko ndani ya mdomo na maji ambayo utasukutua nayo usiimeze, uiteme, na ukishatema hauna shida na saumu yako iko sawa. Kitu kingine ni kwamba watu wamezoea kwamba ukidanganya saumu yako imevunjika. Kwa kweli ukidanganya saumu haivunjiki. Kudanganya ni haramu na ni katika haramu zile kubwa zinaitwa kabair, lakini haivunji saumu. Saumu yako iko sawa. Kitu ambaye inavunja saumu ni kwamba useme Mtume amesema, lakini unadanganya. Yaani unamsingizia Mtume ama unamsingizia Mwenyezi Mungu kitu ambayo hajasema. Hiyo ndio inaitwa kudanganya ambayo inavunja saumu. Sio kila kudanganya ndio inavunja saumu, lakini sio kwamba tunasema haivunji saumu ndio sasa uende kudanganya. Kudanganya ni haramu. Ramadhani iwepo ama isiwepo, kudanganya ni haramu. Salamu alaikum.